Assalamu alaikum, hi lovies, tupike rosti la kuku wa kienyeji tamu sana kama mnavyoona hapo. Unaweza kuosha kuku wako na ndimu, alafu ukamsunza vizuri, ukamweka kwenye sufuria yako, weka kitunguu saumu na tangawizi mbichi kama ninavyoweka mimi hapo, weka na chumvi. Sawa, utamkausha tu na maji yake mwanzo, yakisha kauka kama hivyo, akifanya kama anashika chini, unamimina maji. Maji unaweka kiasi ama kulingana na unavyotaka wewe mwenyewe. So hiko kilikuwa kiasi changu, then baadaye baba akanywa hiyo supu. Sawa lovies, baada ya kuku wako kuiva, mweke kando kwenye pani yako ama karai lako, weka kuku, weka na vitunguu. Vikisha kauka, weka mafuta. Mafuta usiweke mingi sana jamani, nakuomba usiweke mingi sana. Nikaweka na chicken masala from Rovi Products kama mnavyoona hapa, nimeweka kidogo tu, nikaweka na hoho, sio lazima, sawa. Nikaweka na tomato ambazo nimezigrate. Usiseme hauna blender, sawa vipenzi vyangu, grate, yani hataki tomato nzima nzima. Zikisha hivyo baada dakika 5 hivi, weka tomato paste. Hii part sio lazima, lakini ukitaka roast la kushikana vizuri basi weka tomato paste. Lakini kama hutaki mambo ya tomato paste, unaweza tu kupika rojo lako ama hizo tomato zako mpaka zikashikana vizuri. Unaweza kuweka ndimu, nyunyizia dania, tayari kwa kuliwa. Unaweza kula kwa ugali, cabbage hapo na sima, ama unaweza kula kwa wali. Lakini hebu niambie, unaweza kula na nini wewe hasa? Lakini sisi Wagiriama lazima tule na sima, ni lazima yani.